Kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hapo kesho tarehe 16, tayari mashabiki wameshaanza cheche zao katika mitaa mbalimbali. Nikiwa maeneo ya Sabasaba hapa nakutana na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young African na Simba. Kaka, mambo vipi?
Bwana fresh.
Jina lako?
Mimi naitwa Hamza Juma Fundi.
Hamza, tuambie kesho ni shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi ni mwananchi.
Mwananchi.
Ya.
Tuambie mechi ya kesho kati ya Simba na Yanga, mnakutana mara ya mwisho ligi kuu. Mlitoka sare na sasa mnakutana Na sasa mnakutana.
Ya, moja moja. Ya.
Nini hasa mtazamo wa mechi ya kesho?
Kwanza mechi ya kesho ni katika moja ambazo ni za mzunguko wa ligi. Ni mechi kama mechi zingine kama tulivyocheza na Ihefu na Mtibwa, Costi, Kagera, au sio? Mtibwa, Azam. Kwa hiyo si kwamba ni mechi ya kitofauti, hapana. Sawa? Kwa hiyo na kauli mbiu yetu ya Yanga kwamba mechi iliyoko mbele yetu lazima tushinde ili kufikia lengo la kuchukua nini?
Kombe.
Ushelewe? Kwa hiyo lengo la Yanga ni kushinda mechi iliyo mbele. Kwa hiyo kila mechi iliyo mbele yetu lazima tushinde.
Mlijikwaa kisiki mbele ya Ihefu na sasa mnakutana na watani wenu Simba Sports Club, na wao wanadai kwamba wana uwezo wa kuwakwamisha kisiki cha kutoendelea mbele. Hili unalizungumziaje kwa mashabiki wa Simba?
Unajua mechi Ihefu ni Ihefu. Na mechi Ihefu ina mipango mingi ilikuwa. Sawa? Lakini mechi ya kesho ni mechi ya kwenda kujihakikishia kwamba tunalitetea kombe letu. Kwa sababu mechi ya Ihefu yaani mzunguko ule wa kwanza. Mzunguko wa pili tumefunga Dar es Salaam, sio? Kwa hiyo mechi ya kesho ya hawa jamaa zetu, sawa, watu hao wazee wa Rifas, wazee wa kuroga, wazee wa Ndumba, au sio?
Kwa nini unasema wazee wa kuroga?
Nani asiyejua kwamba Simba ni timu inayojihusisha sana mambo ya uchawi?
Kwa hiyo tayari wewe umeshaanza kukata pumzi baada ya kuweza kuona kwamba huenda wakaloga wakawapiga.
Hapana, yani wao hata waje kwa uchawi, warudishe gari nyuma, walinda uwanja. Maana huwa tunasema kwamba wanalinda uwanja, lakini wanafungwa. Kwa hiyo wao watakavyofanya, ushelewe, vile watakavyofanya kwamba lazima kesho pointi 3 ziende Jangwani.
Hayo ni maoni ya mwananchi, lakini hapa pembeni yangu kushoto nipo na wa Simba Sports Club. Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh ndugu mtangazaji, si unajua tena?
Jina lako?
Kwa majina mimi naitwa Kichuya, si unajua?
Umemsikia mwananchi akizungumza hapa pembeni. Akizungumza kesho hatoki mtu, ya kwamba mnyama anakufa pale katika uwanja wa Mkapa. Una lipi la kuzungumza?
Nataka nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, sawa? Wewe uliwahi kuona marehemu yuko kitandani anakaribia kukata roho akakwambia mimi nakufa? Hiyo haipo, sawa. Siku zote marehemu anaweza kawa anajua kwamba anakufa, au sio bwana? Lakini hata ukimwendea ukamwambia bwana unakufa, hawezi kukuelewa, au sio? Lazima atakuwa na matumaini, anajipa matumaini. Kwa hiyo huyu anayeongea hivyo mimi namuona ni kama mtu ambaye yani tayari ashaona kabisa anakata roho, lakini anajipa matumaini. Huko ni kujipa matumaini.
Kauli yake kama umeweza kuisikia kwamba kila anayekuja anapigwa bao. Hii wewe imekaaje kwako?
Shehe, nataka nikwambie kitu kimoja, au sio? Na Simba kwa bahati mbaya, sawa, tulichelewa sana kumpata Baleke. Si unamjua yule sasa hivi anaitwa Jini. Haitwi Jeni, anaitwa Jini sasa hivi. Yule ni Jini Baleke sasa hivi anaitwa, au sio bana? Yule jamaa kwa bahati yao hawa jamaa wanachukua ubingwa kwa sababu tulichelewa kumpata yule jamaa. Sisi tulikuwa tunasumbuliwa sana na striker pale. Lakini yule jamaa shughuli anayoifanya kila mtu anaijua, au sio bana? Hebu muangalie hiyo ni striker gani aliwahi kuja hapa Bongo, akaja katikati ya msimu, Januari mpaka sasa hivi ana goli 14. Striker gani huyo? Amekuwa Haaland huyo. Haaland mwenyewe hajawahi kufanya vitu vya namna hiyo. Mechi 5 goli 11.
Kwa hiyo Jean Baleke ni Haaland mtupu.
Yule nataka nikwambie yule mwamba yule, sikiliza nikwambie ndugu mtangazaji, au sio bana? Yule jamaa tukianza kusema masuala ya Jean Baleke, au sio? Tuongee vitu vingine, achana na Baleke mzee. Yule achana na Baleke. Sisi kesho tunachokifanya, au sio bana? Ile mechi tumemkabidhi Baleke. Ninajua watahangaika na Chama, watahangaika na wakina nani huko, lakini Baleke mimi nakwambia yule jamaa akikufunga goli mbili, akikufunga goli chache ni 3.
Lakini wao wanajivunia baada ya kuweza kuwapiga FA wakawapiga kwenye ngao ya hisani. Na sasa ni ligi kuu Tanzania bara. Kesho, hebu wahakikishie kikosi chako ambacho kina uwezo wa kumtoa pale mwananchi.
Mwamba, mimi nataka nikwambie kesho kama kawaida, au sio bana? Mimi nakwambia kesho kwenye midi Jumatatu anakaa Manula, au sio? Huku anakaa Kapombe, huku anakaa Shabalala.
Katikati anakaa Inonga, yuko fiti. Mzee babu yetu, au sio bwana? Unamjua, anakaa pale katikati, au sio bwana? Alafu baada ya hapo namba 6 pale kesho tutamchezesha Mzamiru, alafu namba 8 Kanuti yuko fiti, au sio? Namba 9 mimi sina haja ya kumzungumzia bwana, wote tunamjua, wote hapa watu wanamfahamu. Jeni, au sio bwana? Wengi sana wanapenda kumuita Jini Baleke, au sio bwana? Atakaa namba 9. Alafu kule mbele huku atakaa Chama kushoto, kulia atakaa Saido. Alafu unaniambia unakaa vile, alafu huku nyuma nje unajua una mtu kama Sako. Yule mtoto anaingia muda wote anakuweka. Mimi sina maneno mengi shehe. Wewe yani ngoja nikwambie, kesho saa 11 hawa jamaa mbona wanatakata ni weupe tu. Kesho wanatakata, mimi ndo nakuelekeza ndugu mtangazaji.
Anko
Tuko uwanja huu. We kama kesho utaweza, sikiliza. Nyinyi waga na walaumu kitu kimoja. Mnapita kabla ya mechi, alafu mechi ikishapita waga amrudi. Wewe rudi, alafu uone kama wataongea hawa.
wanataka kesho washinde mechi ili iweje? Kwa sababu hawa wao kilichobaki sasa hivi ni kushindania nafasi ya pili. Wako Simba, yuko Azam na Singida. Sawa. Nafasi ya kwanza ni ya wananchi. Kila mtu ambaye hajui Simba wataweza kuizidi Yanga, Yanga ikiwa na migogoro. Sawa. Kwa mara ya mwisho Yanga kufungwa na Simba, unajua mechi ya wapi ile? Ya FA Kigoma. Mpaka leo toka ametia mguu JSM Simba wanatafuta sare tu. Kwa hiyo hawa wanachojinasibu ni kitu ambacho ni sifuri. Anamletea habari ya Baleke. Baleke wa mechi mbili hizo unaanza kumsifia. Saido alipiga hatiki picha nyuma. Leo yuko wapi Saido? Kwa hiyo Saido umemsahau. Wako na Baleke. Kaka, pale kuna mtu ametoka Zanzibar anaitwa Ibrahim Bacca. Alafu kuna Mama Nyeto. Kuna Juma, kuna Lomalisa, kuna Diara. Yannick Bangala Aucho. Shoboy Teni, Ki yuko nje na Morrison. MUSONDA pembeni na Moloko pembeni. Tisa anasimama Jini.
Oya, mwamba,
Bwana, hao ni
Mayele.
mtangazaji sikiliza.
moja kati
Kabla hujatoka live nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu jamaa yani anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Hivi kweli unaweza kukaa mbele ya watu unamwongea Morrison, mtu ambaye amekaa nje huko miezi yote yeye amewekwa benchi kwa utovu wa nidhamu, unamwongea masuala ya Morrison hapa.
Manula
Sikiliza nikwambie mtaalamu, Mtaalamu nisikilize kabla hujatoka kwangu.
anapiga goli la
Nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu jamaa kavurugwa, au sio bwana? Yaani anaongea we kama umemgundua wakati anamtaja Jeni Baleke, au sio bwana? Wakati anamtaja nimemwona yeye mwenyewe anatetemeka. Yaani anamtaja alafu anatetemeka.
sasa ndugu yangu Baleke ametoka Mazembe.
Wewe unamuogopa mtu hajacheza?
Mazembe imefungwa nje ndani na Yanga.
Unamuogopa mtu hajacheza, unamuogopa?
Sawa?
Mwamba sikiliza, huyu anakupotezea muda, ukweli anaujua.
Baleke kaja Simba kwa mkopo. Kaka, timu inayomiliki Baleke, timu inayomiliki Baleke imefungwa nje ndani na Yanga ambayo ni Mazembe. Baleke yuko Simba kwa mkopo, nani asiyejua? Sasa timu iliyomtoa kwa mkopo imefungwa na Yanga nje ndani. Alafu wewe uliopewa garasa unajisifu. Sawa, ni kwako. Wewe kula ugali mlenda jisifie umekula chakula, lakini kuna watu wanakula sato. Ukienda pale Chifu Asili sato bei yake ni 15,000. Wewe kula ugali wako huo wa shilingi 1500 kwa mantilie. Baleke ni chakula cha mantilie.
na ni maoni ya mashabiki kati ya Simba na Young Africans kuelekea katika mchezo wa kesho ambapo mchezo utachezwa saa 11 moja kwa moja nikiwa hapa Sabasaba, Paul D Clark, PFM na J19 Michezo.